Mtazamaji wa NYTV, Mungu akubariki sana, naamini unaendelea vizuri sana. Sasa leo NYTV tuko huku VETA katika kanisa la Dar es Salaam International Church kwa mchungaji Ray Sengenge. Kama unavyofahamu, kanisa la Tanzania Assemblies of God wamekuwa wakiendelea na maadhimisho ya kufikisha miaka 85 ya kanisa, na sasa hivi tuko kwenye kusherehekea miaka hii katika kanisa la Mahali Pamoja. Sasa leo tuko hapa na wao kama kanisa la Mahali Pamoja wanasherehekea miaka 11. Kwa hiyo kanisa la Tanzania Assemblies of God linasherehekea miaka 85, lakini wao kama kanisa la Dar es Salaam International Church wanasherehekea miaka 11. Sasa basi siku hii ya leo kinafanyika kitu kizuri sana hapa kinachofahamika kama mocktail mahali hapa, na wao wamefanya kama ni sherehe ya kifamilia ya kanisa la Mahali Pamoja, ambako siku ya leo wameandaa mambo mazuri. Kuna popcorn watu wamekula mahali hapa, lakini kuna vinywaji mbalimbali kama madafu na kadhalika, lakini pia kuna chakula kizuri, kiti moto, mishikaki, nyama ya kuku, yani ili mradi tu familia iweze kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea nao kama kanisa la Tanzania Assemblies of God kufikisha miaka 85, lakini kama wao kufikisha miaka 11. Tuko hapa NYTV kukuletea tukio hili ili wewe ambaye unatufuatilia uweze kujionea katika moja ya makanisa mengi ambayo yanamshukuru Mungu sana kwa kufikisha miaka 85. Kanisa hili limefanya hivyo. Na hitimisho sasa ni siku ya Jumapili hapa hapa katika kanisa la Dar es Salaam International Church watakuwa wakiadhimisha ile miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. NYTV tuko hapa kukuletea tukio zima. Baki hapo hapo mpaka nitakapokuaga. Naitwa Esther.
Kumkaribisha mama yetu mpendwa kabisa aje kwa ajili ya kutuletea TAG ya zamani tuijue. Makofi mengi kwa mchungaji Neema wakati anakuja. Makofi hayo hayatoshi, ongeza mengine mengi. Wow. Ah, wewe. Aha. Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. DIC Day oye! TAG yetu ya zamani ukirukaruka hivi kanisani hueleweki kabisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mnaponiona hapa mimi ni TAG wa zamani. Mimi nimejiunga na kanisa la TAG mwaka 82. Ingawaje sio kwamba ndio nilipookoka, niliokoka mwaka 79 nikiwa kidato cha kuelekea kidato cha sita, cha tano mwishoni. Na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu kutoka wakati huo mpaka sasa amenitunza. Lakini niwaambie ni kitu kimoja. Sisi kanisa la zamani, yaani tulikuwa tunajua Yesu Kristo anaweza akarudi usiku. Mnanielewa? Yaani sisi tukilala tunajua inawezekana kusiche. Tukishinda tunajua inawezekana kusiwe jioni. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tulikuwa committed 100% kumpenda Mungu. Yaani kulikuwa hakuna mzaha mzaha. Na nilipoingia kanisani miaka ile, labda niseme tu kabla kidogo, wakati tuko wanafunzi, tulikuwa committed kumtumikia Mungu. Kama mnajua, mara kadhaa ninaposimama mbele yaani wakati ule unaambiwa kwaya ya stejini pameshajaa kabisa. Lakini TAG ya sasa hivi, kwanza atamtazama yule yupo, yule ataamka kwanza. Yaani tulikuwa hatuna muda wa kupoteza kwa Mungu wetu. Sisi dhambi, sisemi kwamba sasa hivi dhambi inakubalika, hapana. Lakini yani kumkosea Mungu, yani ile hata tu kusema uongo, ukijua kwamba umesema uongo huwezi kulala bila kutubu. Siku za leo kwa sababu ya simu na nini, niko nimeshafika sasa hivi niko mahali fulani, kumbe umelala kitandani. TAG ya wakati ule, wakati sasa ni tuko shule, tulikuwa vijana tunashikamana, tunafuatiliana, hakukuwa na mzaha.
Kama ni kanisani, ni kanisani. Kwenye fellowship tusipokuona tutakufuatilia, kama ni boarding school mpaka chumbani. Yaani kulikuwa hakuna nafasi ya mzaha mzaha. Yaani tulikuwa tunaona Yesu anakuja tu wakati wowote, na nisingependa niachwe. TAG ya zamani kujituma, tulikuwa hatusubiri kuambiwa nendeni mkafanye usafi kanisani, majani yameota. TAG ya zamani kijana anaona, anafanya kabla hajatumwa. TAG ya zamani sasa tumemaliza shule, tuko kanisani. Nakumbuka sisi kanisa letu kulikuwa na mzee mmoja tu wa kanisa aliyekuwa na gari. Tena gari yenyewe siku hizi hatuzioni hizo gari, ilikuwa Peugeot 404. Ilikuwa wakati huo, yani fikiri kanisa zima, na kanisa limejaa, lakini tulikuwa labda watu 100 tu. Hapo shule ya Uhuru sasa hivi halipo tena, kanisa limehamia mahali pengine. Yaani kama ikiwa ni mkesha, tunaambiwa ni mkesha wa kanisa. Kama mtu atakosa katika hao watu 100 mpaka tumesogea tukawa 200, ujue ana udhuru maalum. Tunaomba kwa kumaanisha. Kwenye mkesha huwezi ukakuta mtu ameweka kiti nje sijui amesinzia. TAG ya zamani kwa upande wetu sisi wanawake, nakumbuka mimi kanisani kwetu tulikuwa tumefika wakati hakuna kuingia kanisani bila kufunga kilemba. Sio makanisa yote, lakini ilipita hiyo, yani ikawa kama mtindo fulani hivi umezuka, hakuna mwanamke kuingia kanisani bila kufunga kilemba. Sasa kwa sisi ambao tulikuwa hatujui kufunga vilemba, nakumbuka mwenyekiti wetu alikuwa anajua mchungaji atakuwa mkali, unaingiaje kanisani kichwa wazi mwanamke? Mwenyekiti wetu wa chama alipoona kwamba sasa wanawake nilionao ni vijana, akachukua jukumu la kushona vitambaa kwa wanawake wote waliokuwepo kanisani. Halafu anawahi asubuhi mapema, anasimama getini pale, akimwona Neema yule hapo nishaolewa, haya jifunike ndio uingie kanisani. Nasikia hiyo? Yaani tulikuwa na nidhamu kweli kweli. Tukiambiwa kuna mchango, hata kama huna hela utajibidiisha, utachanga tu. Yaani nichange basi, wakati huo sasa 1000 ilikuwa kubwa sana, nichange 200 yangu, lakini lazima niwepo kwenye mchango kwa sababu ndio umoja wetu. Yaani kanisani palikuwa mahali pa kukimbilia. Wazee wa kanisa, wachungaji, wakati ule mchungaji alikuwa mmoja tu, hakukuwa na mchungaji msaidizi. Yaani ni baba kweli, atajihusisha kwenye kila kitu cha mshirika, kwa sababu washirika 100, washirika 150, si unajua tena. Lakini tulipendana, umoja wetu ilikuwa ndio nguvu yetu. Yaani mtu akipatwa na shida, kwa mfano hapa Dar es Salaam TAG yetu ya wakati ule, kuna harusi tuseme kanisa la Mwenge, Ilala watatoka, Temeke watatoka, Tandika watatoka, yani kwa ajili ya harusi ya kapo moja tu hiyo. Lakini harusi ikitangazwa Ilala kuna harusi, makanisa yote tunakwenda kwenye sherehe za harusi. Na ilikuwa sherehe zile tunafanya kanisani, baada ya ibada ni sherehe, wote waliokuja tutakula na kunywa na kufurahi na kuondoka mapema mpaka saa 9, saa 10 watu wote wametawanyika. Sasa unaweza ukajipima wewe, commitment yako kwa Mungu iko kiasi gani? Yaani sisi ukiambiwa kitu cha kimungu cha kufanya, tunagombea. Sisi wakati wote tulikuwa vijana, unagombea kufanya sio kwa ajili ya mchungaji, lakini kwa ajili ya kumpendeza Mungu.
Makofi mengi kwa mama tafadhali. Amen. Kizazi chetu hiki tumepewa changamoto na mama, ameelezea TAG ya zamani ilivyokuwa. Amen. Yani kwa kweli walikuwa na mambo mengi mazuri, walikuwa committed. Je, wangapi ambao tunaamini kwamba na sisi tunaweza tukawa kama TAG ya zamani? Kuna watu kama wamegoma, wanaona kama we.
Kuna watu hapa wanasema, "Wee! Wigi langu mimi lifungwa kilemba." Mpigie Bwana Yesu makofi kabisa, mengi kabisa. Amen. Tunamwamini Mungu. Amen. Tunamwamini Mungu. Unajua ninaona mimi shauku ya watumishi wengi wa Mungu. Mara nyingi wanapokuwa wanatuambia habari za zamani ni kama maandiko yanavyosema, nafikiri katika kitabu cha Yeremia nimesahau, inasema enendeni mkawaulize baba zenu sijui wawaeleze juu ya mapito ya zamani, si ndio? Kwa hiyo hii tuliyosikia leo ni habari ya ndugu zetu jinsi walivyotembea na Bwana, na sisi tunatembea nao, lakini Bwana misamaha imekuwa mingi kwa Bwana. No. Tuwaseme kidogo. Kwa kweli wa zamani mlikuwa mnajitahidi, lakini video zenu zilikuwa hazina rangi. Asante sana. Wakati huu moja kwa moja tunaenda kwenye mchezo wa kwanza. Ratiba yetu tumechelewa kuanza kwa sababu ya changamoto ambayo tumekuwa nayo ya hali ya hewa, lakini kila kitu kikafanyika kwa uzuri wa utakatifu.